Hello?
Hello, naongea na Bwana Maritim.
Yes.
Habari ya leo.
Salama kabisa.
Mimi naitwa Gidi.
Eh.
Na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Okay.
Nimepewa namba na mtoto wako ama msichana wako ambaye alikuwa naomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh. Eh.
Kwa sababu anasema alichukua mtoto kutoka kwako na tangu achukue mtoto anasema hamjakuwa mkiongea vizuri kama baba na mtoto wake.
Eh. Eh.
Kwa hivyo ameomba kama tunaweza mpatia nafasi ya kuombe msamaha. Yuko hapa kwa line. Jane,
Yes.
ongea na baba.
Okay.
Hello.
Hey.
Baba,
Eh.
habari ya asubuhi.
Nzuri.
Ehe, nilikuwa nataka kukuomba msamaha
Eh.
kwa ile kitendo ambayo nilifanya. Nilichukua mtoto bila wewe kukubaliana na mimi,
Mm.
na juu nimejaribu kukutafuta kwa simu yangu umeniblock,
Mm.
na nikaona sio vizuri tukikosana na wewe, juu umenisaidia, umenilelea mtoto kwa 10 years,
Mm.
na si kuchukua mtoto kwa ubaya baba, nilichukua mtoto kulingana na vile nyumbani ilikuwa imeanza kukua.
Mm.
Niliona mabadiliko, mtoto alikuwa anaomba simu, ananipigia simu, ananiambia mama, mbona unaniacha ninateseka.
Mm.
Sikumchukua kwa kupenda, nilikuwa naomba unisamehe kama nilikukosea, unisamehe.
Vile sasa kama unachukua mtoto na huko niambia na mtoto amekaa mkononi mwangu karibu mwaka 11 saa hii, sasa unapeleka mtoto, nilikuwa nimekuambia usipeleke mtoto. Na hakuna shida, siku ni mtoto ameteseka. Unajua hiyo maneno ni ya mama ndio imefanya.
Mtoto nilikuwa nimekuomba mtoto kutoka last year. Juu sahii ninajiweza, niliona nimepata kazi, niko na pesa yangu. Mtoto akifukuzwa shule ananipigia simu, nataka hii, nataka uniform, ninamnunulia. Sasa nikaona juu ako mbali na ninajiweza, heri nikae na yeye juu niko willing kumsaidia kwa saa hii. Lakini tangu nichukue mtoto ukanikasirika.
Si mtoto angekuwa mtoto, hakuna siku mtoto ameteseka, ni vile tu maneno ya tu maneno tu ya njia, sababu mtoto alikuwa na mimi nalipianga na hata kama mtoto alikuwa nyumbani tungesaidiana. Kama mtoto ako nyumbani, huyu mtoto siku anataka atoke aende mahali hapo. Sasa unanifanyia makosa kweli, makosa hata imekuwa makosa ni mingi, hata sio mtoto peke yake, makosa ni mingi kwa sababu mimi naona sio mzuri, na nimeona hata mimi naye nimenyamaza, sababu umekaa kama sawa sawa, mimi sio mtoto, mimi sio baba yako, sababu maneno ni mingi sana, sababu ninasikianga hata kwa madugu zako vile unaongea na madugu zako, naambia ambia baba, mwambie baba ukweli, sijui nini, sijui nini baba amefanya makosa, sijui makosa gani mimi nafanyanga.
Mtoto alikuwa
Makosa yenyewe kwa nyumbani hapo, si makosa yenyewe ilikuwa kwa nyumbani kwa mlango hapo, haikuwa ni kupenda kwangu, ilikuwa ni maneno ya mama.
hakuna makosa mengine baba.
Haiko hata nyinyi mnajua.